Okay. Sawa. E bana, leo bwana, manispaa ya Kahama, uzinduzi wa kampeni Chama cha Mapinduzi unafanyika. Mgombea mwenza nafasi ya urais Daktari Emmanuel Nchimbi yuko hapa manispaa ya Kahama, lakini kama ambavyo najua Chama cha Mapinduzi kinapokuwa sehemu kwenye jambo lake, wasanii ni moja kati ya watu ambao huwa wanakuwepo kwa ajili ya kuweza kunogesha na kuweza kutengeneza ile hamasa zaidi kwa wananchi. Sasa niko na nguri kabisa, gwiji wa muziki kutoka nchini Tanzania, na leo na imani tutaweza kuzungumza vitu vingi kabisa. Sasa kwa umri na kila kitu ni mzee wangu huyu, heshima yako Choki.
Nashukuru bwana. Mambo safi kwema, kama kawaida.
Safi kwema? Salama kabisa. E bana, mimi nimefurahi sana kukuona leo.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Leo ikiwa ni siku ya uzinduzi wa kampeni katika wilaya yetu ya Kahama, na tunafurahi sana kuwa na wewe hapa. Tunatamani kuweza kupata neno lako uzinduzi huu, wewe kama msanii lakini pia moja kati ya wasanii ambao wanatengeneza Samia Squad, unazungumziaje?
Nazungumzia kwamba nimefurahi vile vile, ukichukulia ni kwamba toka tunazindua kampeni rasmi kule Dar es Salaam maeneo ya Kawe tukiwa na Mama Samia pamoja na mgombea mwenza tulishiriki kikamilifu. Vile vile Morogoro tumeshiriki kikamilifu. Bahati nzuri tukapata nafasi nzuri ya kuweza kuwa na mgombea mwenza kuzunguka naye, na wakati mama naye anaendelea na mishemishe zake huko zingine, na sisi tuko na mishemishe zetu kuna na mtu wetu yeah.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu, na kikubwa zaidi ni kwamba CCM ndio wenyewe, CCM ndio chama, na CCM toka tunazaliwa tumekikuta CCM mpaka tunazeeka.
Na hapo ndo swali langu la msingi lilikuwa linafuata. Kwa nini hatuja kuona kwenye chama kingine cha siasa?
Siwezi kuwa chama kingine cha siasa kwa sababu mimi nazaliwa na kuwa, baba yangu mama yangu ni CCM, mimi mwenyewe mpaka nazeeka hivi niko ndani ya CCM. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndani yake unakuta kabisa kwamba maisha yangu nimezoea amani, sio vurugu. Kwa hiyo chama chenye amani ni hiki tu. Umeona, ni chama ambacho hakina mambo mengi, hakina vurugu, hakina kitu, hakina kando kando ndani yake. Kwa hiyo mimi upande wangu ndio maana nakipigania na napigania na nitakipigania mpaka naingia kaburini nitakipigania.
Sawa kabisa. Tarehe 29 Oktoba ni siku ya kwenda kupiga kura.
Yeah. Yes.
Una nini cha kuweza kuambia Watanzania wote ambao wanatutazama hapa?
Ninachowaambia Watanzania ni kwamba mengi mazuri, unajua wanasema nini, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Kwa kipindi hiki ambacho mama ameshika nafasi ya marehemu Magufuli, ameweza kukamilisha miradi mingi sana, na kama uioni basi itakuwa wewe ni mtu ambaye yani ni unajirasi yako tu mwenyewe binafsi yako, lakini kwa sababu na uhuru wa mtu anao mwenyewe kwenye moyo wake. Kwa hiyo ina maana kwamba upande fulani angalia mazuri yake aliyoyafanya, usiangalie nini labda hivi hivi, umeona, usiangalie nini, kwa sababu binadamu naye vile vile alivyo, huwezi kumkamilishia kila mtu mahitaji yake, na sisi jinsi tulivyo tuko wengi Tanzania nzima.
Yeah, ni kweli. Yani kweli.
Kwa hiyo ina maana kwamba inawezekana kile ninachokipata mimi labda wewe usikipate, au unachokipata wewe mimi sikipate, lakini tushukuru Mungu kwa yote, kwa sababu kikubwa zaidi ni uhai pamoja na amani.
Yeah, na ndio maana kauli nasema pamoja kazi na utu tunasonga mbele.
Amani, kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa hiyo mambo kama hayo ndio kitu kizuri, umeona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu nawashauri tarehe 29 Oktoba ni kumpa tiki tu Mama Samia, na ukishampa tiki Mama Samia basi umempitisha na mgombea mwenza ambaye tuko naye Emmanuel Nchimbi.
Sawa kabisa.
Umeona?
Asante. Yeah.
Vile vile wabunge watakuwa wakipatikana wengi, basi unaangalia jinsi gani ya wewe maisha yako katika upande wako wa kipindi cha miaka 5, vipi utaishi vipi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio ambavyo sisi tunavyovihitaji.
Sawa kabisa.
Hatuhitaji vurugu, hatuhitaji rabsha rabsha, hatuhitaji kutupiana maneno. Umeona? Hatuhitaji, angalia nchi wenzetu Kenya, angalia wenzetu huku, angalia yani amani iliyobaki sasa hivi ni Tanzania.
Ni Tanzania.
Kwa hiyo kitu kama kabisa.
Tuko pale juu kileleni. Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.
Okay, sawa.
Pamoja sana.
Bana, endelea kuwa hapo hapo, wasanii wengine wengi tunakusogezea hapa.